Hello, hello my people, welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities and also people. If you're new to this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion in the comment section below, au sio? So, if unakuanga fan wa Senior Dave, umeweza kuona vile mambo iko pale kwake, and we thank God our DCI Frederick ameweza kurudi sawa. Mafingumu alikuwa nadhani atatumaliza, but we thank God our DCI Frederick aliweza kuombewa na Pastor Joshua. Niliweza kuona hiyo video. Senior Dave aliweza kutu update pale hivyo YouTube channel yake, akatuambia venye DCI Frederick anaendelea na we hope everything itakuwa sawa, au sio? So my people, manze tunafaa tushukuru Senior Dave na tuendelee kumsupport na pia tumuombe kwa sababu Senior Dave ni yeye amesimama na our DCI Frederick na pia team Senior Dave like Malaika pale hivyo, Malaika Norway alikuwa anakuja pale live ili tuweze kuona kama tutapata pesa za dhabihu ili at least our DCI Frederick aweze kurudi sawa, kwa sababu Bravo alipatiana 300K ili our DCI Frederick aweze kuharibiwa, yani aweze kuwekwa hizo uchawi, lakini we hope everything will be fine. Venye tu Senior Dave alisema kila kitu itakuwa sawa, au sio? So na kuna video ingine nimeweza kuona ya Charles ukisemekana eti Charles amepata gun ya our DCI Frederick. Nashindwaje, alijulia wapi hiyo gun imeibiwa? Huyu Charles si msaliti, my people? Comment hapo chini my guys, utuambie unashuku huyu Charles kwa sababu gun ya DCI Frederick alijulia wapi imeibiwa, alafu akaanza kufanya investigation bila hata kujulisha Senior Dave? Ni kama bado ako kwa hiyo deal kwa sababu alijua ilienda wapi? Hmm? Kuna maswali mingi sana my guys tunafaa tujiulize. You know huyu Charles bado sijamwamini. Hadi jana kuna video niliweza kupost nikasema bado sijaamini huyu Charles, alafu tena kuna video nimeweza ati kuona ati ametrack kwenye gun ya our DCI Frederick iko. But all in all manze, tuendelee kusupport Senior Dave, tuendelee kuombea team Senior Dave, Senior Dave wote wote, ili manze tuweze kuona kama tutaweza hadi kuokolea Champe. Kumbuka my people, Champe bado hako pale kichakani, Champe bado hajaweza kuokolewa, aliweza kuwekwa mauchawi na Bravo, aliweza kuwekwa mauchawi na Bravo na manze it's so sad kwa sababu kama DCI Frederick amekaa hizo wiki zote, eti Champe manze kwenye yako sahii najua anateseka because hadi kwenye alikuwa analala ni kwa kichaka, hapati chakula ya kutosha. So manze tuendelee kuombea hadi Champe kwenye yako. Let's to send the fire at least, hata kama yani akuwe tu na peace of mind ili Senior Dave manze na yeye harakishe tuweze kuja kuokolea Champe because manze tusiache Champe. Champe is our good brother na Champe aliweza kukidnapiwa kwa Senior Dave, so hatuwezi mwacha kwa shida, au sio? So my people, remember to subscribe manze ili tuweze kuona zile vitu zinaendelea, kwa sababu mambo ni kama inaendelea kuwa mzuri but bado hatujaokolea Champe, au sio? So the other story is DCI Kenya have arrested a 26-year-old of accused of stealing millions through hacking. Major betting firm says it lost 11.4 million to hacker. So kuna huyu university dropout ambaye anaitwa nani? Anaitwa ni Samuel ama ni nani? Apparently the 26-year-old student was once celebrated for winning hacking competitions, dropped out of Meru University in his second year, and now he has been arrested at Tatu City for hacking a betting company and stealing 11.4 million, my people. Imagine aliweza kudrop out pale shule Meru University na ameweza kuiba 11.4 million. Je, Sebuse angemalizia shule? So my people, this guy is a 26-year-old Meru University dropout anaitwa Seth Mwambe. Seth Mwambe. Seth Mwambe amesema he is a software engineer student. Aliweza kudrop out at Meru University, akaanza saa kujisimamia na kufanya kazi yenye ilikuwa ya kuwa hakuko nyumbani, au sio? So this is a second, alikuwa second year dropout from Meru University and alikuwa anakaa pale Tatu City, huko ni kwa mabombe. Ni kwa mabombe, lakini pesa ni ile ya haki na sio? So my people, remember to subscribe. Acha tumalizie na hii video ya Seth Mwambe ili tuweze kuona vile Kenya iko, au sio? Subscribe and also stay tuned. Bye bye.
This year, in July, a report was made to Banking Fraud Investigations, Nairobi, that a payment service provider had lost 11.4 million through fraudulent means. Investigations commenced, and DCI team of experts from banking fraud launched investigations, and they established that the fraud was done through bypassing the payment service provider systems, security systems, and they succeeded to defraud the complainant or the company of the 11 million, 11.4 million.
Cyber security engineer. So the line between, I'm a cyber security engineer.
Sorry? Uh-huh.
Yes. So this is what I do.
This is what you do.
Yes.
You have done this for how many years?
Contracted by any company?
Since 2017.
Since 2017.
Yes.
This is what you have been doing.
Yes.
Okay. And you left university at which year? Which year did you leave university?
Second year.
Second year.
Yeah.
An assortment of his tools of trade was recovered from a fully fledged, heavily equipped computer laboratory, a money counting machine complete with a safe. The two-bedroom apartment pointed to a potential nerve center of IT operations.
We are grappling with white-collar crime, and particularly computer-based crimes. And what I want to assure the public is that the National Police Service is up to the task. And criminals will try, they will run, but they will not hide.
The National Police Service is on top of things. They will never get away with crime. Whatever the nature, we are on top of things and we'll make sure we get to the bottom of it.
I'm an independent consultant.
To which institution or company particularly? Are you contracted by any?
That is the point. That is the point. So.